Tunayo taarifa juu ya wale wanafunzi wa Tanzania waliopo nchini China ambao hivi majuzi walionekana wameshika mabango yenye maneno ya kuomba kurudishwa nyumbani Tanzania. Taarifa iliyotufikia inasema kuwa serikali haitowarudisha nyumbani kama wao walivyoomba. Kabla sijakupa habari kamili, mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa ili uwe wa kwanza kuzipata habari na stori zetu moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Nadhani watu wengi tunazo taarifa kuhusu ugonjwa mpya na wa hatari sana uliojitokeza ghafla kule nchini China, ambao mpaka sasa umeshapelekea vifo vya zaidi ya watu 1016, huku tiba yake mbadala ikiwa bado haijapatikana. Japo madaktari na wataalamu wengi wanapambana juu ya gonjwa hilo kutokana na ugonjwa huo kuwa tishio nchini China. Hivi majuzi tuliona video ya wanafunzi wa Tanzania ambao wako huko nchini China wakiwa wameshika mabango wakiomba serikali yetu ya Tanzania iwarudishe nyumbani ili kukwepana na ugonjwa huo hatari wa korona, huku baadhi ya mabango ya wanafunzi yakiwa yameandikwa bado hatujaathirika na ugonjwa huu. Baada ya video hiyo kusambaa sehemu mbalimbali, watu wengi walikuwa wakisubiri kauli ya Tanzania kutoka kwa serikali au kiongozi yoyote wa serikali juu ya wanafunzi hao ambao ni Watanzania wenzetu wanaomba msaada kurudishwa nyumbani toka kule nchini China kwenye gonjwa hilo la hatari la korona. Sasa tunaweza kusema serikali yetu ya Tanzania ambayo inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kupitia balozi wetu wa Tanzania nchini China imetoa TAMKO. Balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki amesema wanafunzi wanaosoma katika mji wa Wuhan hawawezi kurudi au kurudishwa Tanzania kwa sababu kuna tatizo hilo huko nchini China la kutokuingia wala kutoka kwenye mji huo kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Ikumbukwe kuwa hatua hii inafuatia baada ya wanafunzi wanaosoma katika mji huo kuiomba serikali iwasaidie kurudi nchini kutokana na kasi ya ongezeko la vifo na maambukizi ya virusi hivyo. Inadaiwa kuwa juzi pekee watu 103 walifariki dunia kutokana na virusi hivyo na kufanya waliofariki dunia hadi sasa kufikia 1016, lakini maambukizi mapya yameshuka kwa asilimia 20 kutoka watu 3062 hadi 2478. Balozi Kairuki akizungumzia suala la wanafunzi hao alisema katazo la watu kutembea limesababisha msongo wa mawazo kwa watu wengi wakiwemo wanafunzi hao, na kusisitiza ni lazima wafuate masharti kwa usalama zaidi. Nimeona video ya vijana wengi wakitaka waondolewe. Ugonjwa upo katika nchi nzima ya China, lakini umeenea zaidi jimbo la Hubei, hasa mji wa Wuhan ambako wako vijana hao. Ukifungiwa muda mrefu lazima utakuwa na stress, depression, na hali hii ndiyo inayopelekea vijana wetu wakitaka waondolewe. Weekend nilikuwa na kikao na viongozi wao kwa sababu siruhusiwi kwenda huko, hata hapa Beijing siruhusiwi hata kusogea nje ya geti, alisema Balozi Kairuki. Alisema hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia au kutoka nje ya jimbo au mji huo, na kila aliyoko ndani anatakiwa kuchukua tahadhari kwa kukaa ndani ya nyumba, kuepuka misongamano na kuzingatia kanuni za usafi. Pale inapobidi utoke nje uvae maski. Hakuna treni, basi, ndege wala gari la mtu binafsi linaloruhusiwa kufika kule, alisema Balozi Kairuki. Alitoa mfano wa Japan ambayo iliamua kuondoa wanafunzi wake katika mji wa Wuhan, lakini hilo lilisababisha wengine kukumbwa na maambukizi ya virusi hivyo, na hadi sasa zaidi ya watu 20 wameathiriwa. Hatutaki kurudia makosa yaliyofanywa na Japani. Matokeo yake tukapeleka ugonjwa nchini kwetu. Japani ilikuwa na wanafunzi Wuhan na wote walikuwa wazima, lakini zoezi lilipoendeshwa, baadhi ya wanafunzi walipata virusi vya korona wakaambukiza wengine.
Walipofika uwanja wa ndege kuna wafanyakazi walipata ugonjwa. Matokeo yake idadi ya wagonjwa imeongezeka na sasa watu zaidi ya 20 wako kwenye karantini. Lazima tuwe makini kuhakikisha ugonjwa huu hauji kwenye bara letu. Tunawalinda watu wengi zaidi walioko huko. Tathmini ikionyesha tunaweza kufanya zoezi hilo kwa usalama, naamini serikali yetu ni sikivu, itachukua hatua, alisema Balozi Kairuki. Katika video iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Watanzania wanaosoma Wuhan walionekana wakiwa na mabango yaliyosomeka "Please, please, please, dear Tanzania, please bring us home, we are not affected yet." Akizungumza na chanzo chetu cha habari, mwenyekiti wa Jamhuri ya Watanzania wanaosoma Wuhan, Jacobo Julius, alisema wanafunzi hao wanasoma chuo kikuu cha sayansi na teknolojia ambacho kina Watanzania zaidi ya 200. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa tuko salama, hakuna ambaye ameugua au amesadikika kuwa na virusi vya korona. Watu wote tuna shauku ya kutaka kurejea ama kutoka katika maeneo haya na kwenda maeneo mengine ambayo ni salama zaidi, kwa sababu mazingira hayo yanaogofya kutokana na vifo na maambukizi kuendelea kuwa makubwa siku hadi siku. Lakini hakuna namna nyingine bora ya kufanya zaidi ya kuacha taratibu stahiki kufanyika. Mimi ninaamini Mungu ataendelea kutulinda, maana kama katulinda hadi sasa, basi ataendelea kutulinda, alisema Julius. Mtazamaji wangu wa Limo Media, ili kuhakikisha usalama na afya ya raia wa kigeni walioko jimbo la Hubei, serikali ya China imeanzisha simu za moja kwa moja. Taarifa ya ubalozi wa China nchini ilieleza kuwa wameongeza juhudi za kutoa taarifa kwa raia wa kigeni, huku akisisitiza njia salama ni kuendelea kujikinga. Ubalozi huo pia umekanusha taarifa juu ya kuwapo kwa uvumi ambao umekuwa ukienea nchini kuhusu homa ya mapafu na kuwataka Watanzania kuzipuuza. Kuna uvumi kadhaa kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania kuhusiana na homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Tunawashauri Watanzania kupuuza uvumi huo, badala yake waamini taarifa zinazotolewa na mamlaka rasmi kama Wizara ya Afya na Ubalozi wa China nchini Tanzania. Hadi kufikia Februari 9 mwaka huu, watu 4171 walithibitishwa kuugua na kati ya hao 3281 walipona na kuruhusiwa hospitalini, ikiwa watu 908 walifariki na 35,982 bado walikuwa wakiendelea na matibabu.
Naitwa Dr. Lentamila Ndiali Mtakwa. Ni mhadhiri katika chuo kikuu cha South Central for Nationality. Nafundisha department ya Business Management na kama Mtanzania wa kwanza katika jimbo la Hubei, jiji la Wuhan, na Mwafrika wa kwanza. Hali halisi ya Wuhan, bado tupo kwenye lockdown. Watu haturuhusiwi kutoka, kutembea au kuwa katika mikusanyiko ya watu. Na hata kama ikitokea unatoka kwenda kutembea au kununua mahitaji, ni lazima uvae mask. Hali ambayo watu ambao tulikuwa hatujazoea, ambayo inatia watu hofu na wasiwasi. Lakini tunashukuru serikali yetu ya Tanzania kupitia ubalozi wetu wanaendelea kutuelimisha, na hata juzi tulikuwa na kikao na mheshimiwa balozi kupitia social media ya WeChat, ambapo wawakilishi wa vyuo walieleza shida zao na matatizo yao, na balozi kuahidi kwamba atazishughulikia. Pamoja na mimi nikaeleza shida zangu na matatizo yangu.
Mtazamaji wangu, hii ndiyo kauli iliyotolewa na balozi wetu wa Tanzania nchini China, ambaye amesema uwezekano wa kuwarejesha nyumbani wanafunzi hao kwa sasa hakuna kutokana na watu kutokuhama toka mji mmoja kwenda mji mwingine, ndege, treni na magari pia kuzuiwa kusafiri. Hivyo njia sahihi ni kuwataka Watanzania wenzetu waliopo nchini China kutulia na kufuata utaratibu wanaopewa na wizara husika za afya nchini humo ili kutokupata maambukizi ya ugonjwa huo wa hatari. Kiukweli inaumiza sana, lakini hakuna namna. Sisi tunasema kwa pamoja, Watanzania wote tuwaombee wenzetu walioko nchini China wawe salama, na pia tuombee tiba ya ugonjwa huo wa hatari kupatikana kwa haraka. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Ines Kasese wa hapa Limo Media. Mtazamaji wangu, wewe una lipi la kusema juu ya habari hii? Niachie komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.